Namba mtoto yuko mule na simu ndio ishaibiwa.
Mimi haya nihusu. Nimekushika sijakushika?
Kivipi sasa tena?
4,000 yangu, 4,000 yangu. Wewe umeniahidi nini? 4,000 yangu, mimi sikimbizi mwizi na kukimbiza 4,000 yangu.
Hebu nisikie. Mimi hela nitakupa. Hebu angalia kwanza tatizo liko hapo mbele yetu.
Ne hii pasali ji, nataka 4,000 yangu.
Je, elfu nne hii nitakupa hii. Ah. Mambo yako bado hujaacha tu haya. Ila mimi nitatafuta njia nyingine ya kumtafuta yule msichana.
Utampataje na simu namba iko mule? Huo ni mpango mzuri sana.
Sasa
Lakini uwe makini.
Zangu hapa alafu hamna kaka, usiwaze.
Hela
Mimi angalia, jioni tutaonana basi, hata sitakupa jamangu kwa alama nyingi.
Sawa.
Mimi mwanangu sana, leo tumetoka mbali au sio? Sawa mwanangu.
Sema mwanangu, nikwambie kitu. Ujue jana nimeingia TikTok mwanangu, kuna clip nimekutana nazo hizo. Ah, za ajabu. Sasa cheki mwanangu. Sasa matatizo haya. Haya si mambo waziwazi haya kabisa. Angalia. Hiyo hapo kweli, hebu niambie, kwa nini tusiumie mwanangu?
Kwa staili hiyo kweli ataiona pepo hapo?
Kwa staili haiwezi kuona pepo.
Kwa nini tusipagawe sasa?
Mshefa, mshefa.
Ah, vipi kaka?
Vipi kaka?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, fresh, niambie ndugu.
Uhakika mambo vipi?
Mambo anasemaje?
Mvuto kwa kidogo.
Karibu.
Mshefa, mimi na mzigo lakini huyo jamaa sio jao.
Niambie. Toa mali tukague. Huyu mwanangu si umenikuta naye hapa, nimekaa naye bwana, mbona huyu ni mwanaume.
Asija kaleta zile ushausha siwajua ile. Oh, mshikaji kauziwa simu mimi nimeiona.
Umemwona huyu? Huyu mwanaume.
Au sio?
Huyu mwanaume kama wanaume. Hakika mwanangu.
Fresh mwanangu.
Toa mali tukague. Mbona unajisikizia ndugu yangu wewe?
Mzigo huu hapa, hebu angalia.
Sawa, Mali nasemaje? Mali fresh.
Hebu iangalie fresh hiyo.
Fresh haina noma mali.
Au mwanangu aionaje simu?
Ah, tulia, mali tunakagua.
Eh, wewe ikague.
Niambie ndugu yangu. Cheki.
Haina tatizo lolote hilo.
Wewe cheki hiyo simu fresh alafu niambie mali inakaka.
Eh.
Kague simu alafu utaniambie simu.
Umeona? Hiyo mshefa nipe shilingi ngapi ujue? 13,000. Mshefa. Kiroho safi. Wewe si ndo mshefa wangu.
Sasa mshefa wako mimi ndo wa kwanza kuniuzia, wewe unaniuziaga ngapi?
Eh. Jomba, usifanye hivyo mshefa.
Sasa mbona nikataa tamaa?
Umeona?
Design OG.
Eh.
Fresh au si?
Design iko fresh.
Sasa sikiliza.
Mimi simu mbona nakuletea kibao?
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nakugea 10,000, chukua 10,000. Kwa sababu ndio umenikuta, nisikilize, ndio umenikuta nayo hapa mfukoni.
Mshefa waua bana. Mshefa mimi nakuletea simu hata za 5,000 mimi nakuletea 8,000, 9,000.
Ndio umenikuta nayo hapa mfukoni. Ni kweli, ni kweli. Wewe ni mwenzangu.
Hii hapo 13,000 bado nzuri kabisa hiyo.
Nisikilize. Mimi nitajua niendelee kukupoza vipi. Wewe zuia kwanza ukungu wewe.
Au sio? Hapo sawa. Kama baadaye utanipoza fresh.
Wewe mwanangu nashangaa nakuleta za kunikataa kwamba unataka ulete za kunikataa mwanangu.
Wewe mimi nakuelewa mshefa. Nakuelewa kweli da. Eh, hii yatosha mshefa.
Ah.
Sema baadaye ndio hivyo mwanangu, zingatia.
Haina noma, wewe usiwaze.
Eh, mshefa.
Pamoja sana. Mzigo si fresh, mzigo hakuna atakayekuja kunitafuta.
Huo uhakika. Yaani
Basi sasa wewe mwanangu fresh.
Oya sasa wanangu.
Sasa haina noma.
Ah, acha mimi naelekea Mboya.
Poa, poa poa.
fresh mwanangu.
Poa baadaye.
Kama kawaida.
Pamoja. Ila mwanangu nikwambie kitu kimoja.
Kaka.
Fresh.
Nzuri. Shida nayo kidogo tuko pembeni.
Una shida gani babu? Hebu ongea.
Kwa kitu na wenzao kina mabisho kama sio nachangamka.
Sasa basi wanaume hatupo washinda kuongea.
Wewe sikiza nikwambie, tuko pembeni mwana.
Shefa naja.
Mzao
Mimi
Haina noma,
kita mabisho
nisikilize mwanangu.
haina noma, haina noma.
kama sisi waga wapenzi.
Haya ongea, mimi nakusikiliza chapu.
Sasa sikiza nikufanye. Hapa tunaongea vitu vya maana.
Nakusikiliza.
Jambo lilifanya mimi naona la muhimu sana.
Jambo gani hilo babu?
Sikuchukua ile simu ya yule mshamba.
Sema sasa, mimi nakusikiliza. Acha maelezo mengi.
Sasa sikiliza, mimi shida yangu namba. Sasa sikiza nikupanga. Na ile simu ina namba. Ile namba mimi na shida nayo. Sababu mtoto wa mimi.
Namjua, sema.
Sasa mimi naitaka ile namba kwa sababu yule mtoto mimi namtaka muda mrefu tu. Alafu ile mshamba akatoka juzi huko usonye kama kachanganyikiwa, mtu mwenyewe mweusi sijui anafanya ana dhambi gani yule, akamkosea Mungu ni. Sasa sikiza nikwambie. Mimi ni ile namba.
Au sio?
Mimi ndiye na mtoto mwanangu.
Poa, mimi nimekuelewa. Sema ni nini? Hiyo ni biashara, hiyo ni biashara babu.
Biashara kivipi?
Sasa nikupe bure hapa mjini babu, kila kitu hela.
Kwa sikiza nikwambie. Sishindi kukuchomesha kule mshikaji, mimi nakujua wewe unapokaa.
Ah.
Alafu ile pale pia mwanangu, hapa tunafanya tu michezo ya kusalitiana. Sikiza nikwambie, mimi hela sina. Kwanza hapa mna nguo ya kuwekea hela, kuna nguo ya kuwekea hela hapa.
Wewe ngie namba bwana.
Oh, siseme sina, sema hata baadaye unipitishie hapa. Unajua mjini hapa babu. Fresh. Subiri.
Sema taja namba.
Subiri mimi nikachukua kwa mshefa sasa. Umesikia?
Mshefa?
Eh, simu nishauza kitambo tu mwanangu.
Wewe uzaje simu wewe?
Sasa mimi simu ya kazi gani? Mimi nitaka hela babu.
Sasa mshefa yule.
Yule pale loka naye subiri nichukue nanilio mara moja.
Chukua chapu.
Poa vipi dogo?
Safi kama kawaida kaka.
Mpango mzima, karibu kae.
Fresh.
Ah, niambie nipange milio.
Bwana Migaza amekuja. Amida yuko wapi?
Amida mdogo wangu amuulizia nini wewe? Wewe bisho nini?
Ah,
Umekuja una shida ya Amida, umekuja una sema tatizo.
Yaani kuna habari nataka nikupe, lakini Amida hataki kusikia.
Wewe ongea hapa, Amida hayupo, nimemwagiza duka.
Kuna jamaa mmoja hivi alikuja hapa kwako.
Ndio.
Alifanya kwamba ni fundi mabegi, si unamjua?
Ah, yule wajuzi nilokuja hapa nikamkimbiza akakimbia hapa ajifanya nini ashona shona mabegi, si hatuna mabegi ya kushona humu ndani.
Sasa yule jamaa anatembea na ndugu yako.
Atembea na ndugu yangu?
Yaani sio kama
wadogo complain kwenye udugu. Complain kwenye udugu atembea na ndugu yangu. Wewe umesikia wapi? Umeona wapi? Hem, niambie kwanza. Amida anatoka hapa nyumbani?
Yaani wewe usichokijua kwamba yule jamaa alivyokuja alifanya mpango akampa namba ya simu Hamida na Hamida akamtafuta. Mimi nipo nimesikia kwa masikio yangu. Mimi siwezi kukudanganya, unajua kama mkubwa kama wewe wajua. Siwezi kukudanganya kama mkubwa.
Nakuelewa hivyo vipengele, hebu nyoosha maelezo kwanza. Alafu na Kapuku mwenyewe Hamida akija hapa, msala nao. Wewe nyoosha maelezo.
Yaani yule jamaa anatembea na ndugu yako kujifanya fundi mabegi, vitu yenyewe nimemwazima mimi.
Ndio.
Alikuja pale kwangu, si nitaka vitu, mimi sikujua enda wapi sasa. Mimi ningejua basi ningempa. Mimi sikujua. Sasa akachukua akaniambia na shida napo, kumbe akaja huku.
Sasa sikiza dogo nikwambie. Mambo ya siku hizi yanaenda kwa nature vitu kwanza mpaka upate nature ndo vinaenda. Sasa sikiza nikwambie, stua kidogo mdogo wangu. Stua kidogo.
Nini?
Kula hichi kitu kwanza usikie nature, alafu utajua.
Ah, mimi sio
Sikiza dogo, kwanza mimi nimekwambia vuta. Yalokuleta mimi nishaelewa. Ila nini vuta hii sigara hiyo, shada hilo. Wewe vuta alafu nikwambie nature zako zote zitasoma. Mdogo wangu, alafu utanielekeza Sikiza babu.
kwa ajili hiyo.
Hapa aina hiyo. Hapa utavuta, vuta sigara hii hapa. Hilo ni shada original. Vuta alafu utanipa nature. Vuta sigara kawaida, hilo ni shada. Alafu utanipa nature mwenyewe, vuta. Bob Marley anaitwa. Wewe vuta. Mdogo wangu, vuta hata tatu, vuta, jikaze wewe, acha useke. Usela. Lete mdogo, lete. Patosha. Wajisikiaje mdogo wangu ulivyovuta? Wasikiaje dogo ulivyovuta? Unasikiaje ulivyovuta dogo?
Jisikia.
Elekeza. Elekeza, unajisikia vipi ulivyovuta?
Najisikia wa moto. Kama nipo kwenye friji.
Wafanyaje kwenye friji dogo?
Chota maji nikafue.
Fue nini? Unafua nini?
Kafue karata.
Za nini?
Eh?
Za nini?
Si za kuingia mchuzi.
Afu dogo, wewe pumbavu. Wafu mwambie na ule fundi mwenzako mshona mabegi yule. Atayakanyaga.
Ah, mshefa vipi?
Kama kawaida.
Mwanangu.
Sijategemea kabisa utakuwa hivyo leo. Umependeza hivi.
Ah, mi bwana naenda honeymoon.
Ha?
Honeymoon.
Honeymoon ndo wapi mwanangu? Mbona sipajui?
Ah, nilisahau. Mimi ndio kutana yule mtoto.
Yule aliyokupa namba zake.
Hamida, wewe umejuaje? Hamida.
Sasa
Nilikosea, nilisahau.
kuwa makini maana kaka yake yule unasikia agota.
Kichwa kina mambo mengi. Ah, mimi hilo sijali. Mimi mtoto shapanga, nishachat naye, yani nimechat naye. Basi tena ni wahi.
Ah, angalia. Nipe basi hata buku.
Yaani mimi nitakuwa wanawake naweza kuonga yeye.
Ah. Halo, nitaifuta hiyo namba kwenye simu kwa mazingira.
Israel.
Israeli nani?
Patrick Mwendo.
Sikiliza bwana mdogo. Vua viatu hivyo. Vua viatu, vua viatu babu. Vua koti, shati nachukua hilo, nisha mahindi vyote saa hizi. Vua koti hilo. Ah, habari za kishamba niletea mshingo namtaka sister yangu mimi najua shati la kwenda kumbe shati umekaeka vizibao hivyo nini mshikaji wangu. Sikiza kwanza. Nenda chini piga pusha. Moja. Mbili. Amka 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 amka. Katika, nenda chini katika.
Nikatike tena. Hii kweli yani.
Alafu sikiza kuanzia leo usije tena nyumbani kwetu.
Hii kweli honeymoon.
Katika katika.
Hii kweli honeymoon. Nikatike tena.
Katika. Nenda chini katika hapo. Nikuone katika dadangu unamtaka dadangu kumbe umevaa mambo ya kishamba hivi. Tembea.
Lilo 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 lilo. Na mtoto Pasali hapa. Nzio nimekumiss mamilo. Ndio hivyo nishapoteza kimeo. Tukutane karibu na banda la video. Sio kesho mwenzangu ni leo leo. Oh, anza kipaji. Salimie mwanangu Skudo. Huyo jiti jiti jiti.
Kaka, naomba kwenda kwa shule kusukwa.
Kaka kasuke. Yaani natamani nkunyoe. Ila nini? Kasuke usichelewe kurudi hapa.
Sawa kaka.
Wow baby. Najua kama nimekumisi muda mrefu sana. Wow mpenzi. Mpenzi, mbona shavu lako gumu? Sema usijali, nitakununua viskala skala, baby soft.
Ah, Devu.